Wataghafulu anil uyubi, unapoamua kupotezea zile aibu za mke wako. Wa dhikru lfadail, na kuyakumbuka yale mema aliyokufanyia mke wako. Min fi'li lkirami, haya ni miongoni mwa matendo ya wale watu waliokuwa wema na wacha Mungu. Qala Amru al-Makki, amesema Amru al-Makki, min almuruati, miongoni mwa murua, yani murua tunaweza kusema ni wema. Miongoni mwa wema uliokuwa mkubwa kwa mwanadamu, ataghafulu an zalali likhwan, ni pale anapokuwa na tabia ya kupotezea na kuacha yale makosa anayofanyiwa na wenzake. Fulani kakufanyia makosa, msamehe shekhe, mwambie Allah atakusamehe shekhe. Haya maneno utayapata kwenye kitabu Sifatu Safwati Libni al-Jawzi, ukurasa 531. Wallahi, haya maneno ya mwisho yanikumbusha kisa cha shekhe wangu Mwenyezi Mungu amrahamu, Sheikh Sirajur Rahmani Nadawi al-Qadhi, ambaye alikuwa ni mudiri wa Kisauni pale. Wakati mmoja rafiki yetu mmoja anasoma na sisi, lakini ana wake wangapi? Watatu. Ni mwanafunzi shekhe, ana wake watatu. We kaa tu mpaka upate kazi ndio uoe. Mwenzako anasoma ni mwanafunzi na ana wake watatu shekhe. Siku hiyo nyumbani kumekwama, ameondoka hakuacha hata shilingi shekhe. Amekuja pale madrasa, anasema leo namsubiri shekhe aje angalau anisaidie ama anikopeshe hata chochote, angalau familia yangu ifanye nini, ipate tonge ya jamaa. Basi tumekaa pale, shekhe ndio huyo akaingia na prado yake pale. Alipoingia, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akaingia ofisini. Jamaa akamfuata ofisini shekhe. Akifika ofisini anamwambia shekhe, nimekuja nataka unisaidie leo, familia yangu haina kitu. Shekhe akamwambia kusema kweli leo mimi sina pesa, lakini jamaa akiangalia kanzu ya shekhe hapa ni nyeupe, alfu alfu zimechora hapa. Sasa hapa mimi nafanyaje? Shekhe ananiambia hana pesa, na hapa nikiangalia yuko na pesa. Yule bwana alitia mkono mfukoni shwa, akazitoa zile pesa shekhe, akahesabu alizotaka akatia mfukoni shekhe, zilizosalia akazirudisha mfukoni mwa shekhe. Shekhe alifanya nini? Alimpiga ngumi? Hakusema chochote. Shekhe alimwambia Allahu yahdik, Mwenyezi Mungu atakuongoza inshallah, Allahu yahdik. Yule bwana akaondoka. Jalia wewe ndo shekhe, alafu ndo zimetolewa kwa kalika hapo.